Mtazamaji wa Jambo TV, tunakushukuru sana kuwa nasi na tukualike wakati huu ambao tunao mahojiano maalum, exclusive interview na Padri Dr. Charles Kitima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki hapa nchini kwa maana ya TEC. Na leo mahojiano yetu tumezungumza naye kutoka kwenye kituo kikuu cha jimbo kuu la Katoliki Dodoma hapa jijini Dodoma, makao makuu ya nchi yetu. Mimi ni Raidhan Mohamed, mwenzangu ni Novatus kwenye upande wa kamera. Father, kwema?
Salama, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Mambo yaendaje? Dar es Salaam to Dodoma.
Makao makuu ya nchi lazima tuje.
Lini?
Tumekuja jana, tulikuwa na mkutano jana wa kupitishwa juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kanuni zitakazoongoza hizo chaguzi ndio tulikuwa tunapitishwa kuziangalia kwa mujibu wa sheria zilizotungwa na kwa matazamio ya watu na mapendekezo. Wamependa kuona kanuni walizotunga serikali, Wizara ya Serikali za Mitaa, waone kwamba na wananchi wanazielewa hizo kanuni, wanaziboresha. Kwa hiyo tuliitwa kama viongozi wa dini kutoa mchango wetu katika kuboresha hizo kanuni.
Mlikuwa ni tathmini yako ikoje kwa namna zoezi zima lilivyokwenda?
Kwa kweli tukiri kwamba kwa jinsi serikali inavyoenda sasa hivi kuhusu masuala ya uchaguzi. Wiki iliyopita tuliitwa kuhusiana na tume ya uchaguzi, tukapitishwa, na leo tena tukaitwa na serikali za mitaa. Tunaona nia ni nzuri, lakini tunachotegemea ni kuheshimika kwa yale ambayo yanaongelewa na tunayoahidiwa. Kwa sababu daima kitu ili kikubalike lazima tunaangalia nyuma, tulikuwa na hali gani kule nyuma, ndio tunachofanya. Na si viongozi wa dini tuna thamini sana hali ya mabadiliko haya, kwa sababu yaliyotokea mwaka 2019 juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa ilikuwa ni mkakati mwovu uliokuwa umepangwa wa kuwafanyia vyama vya upinzani, ambayo haikuwa kitu kizuri. Kwa hiyo tusingependa kuona hiyo hali inarudia tena, na wameonyesha pale, sheria zipo zimeonyesha, na hata kipindi kilichopita walitumia sheria hizo hizo, lakini kwa sababu ni sheria zilizotumika kuangamiza demokrasia tuliyojenga kwa miaka mingi mpaka 2015, hatungependa nchi yetu iende kwenye matatizo kiasi hicho. Lakini tuna imani na serikali inapotaka mabadiliko na kusema jamani, hayo mnayoyasema tutayatii, tunasubiri tuje tuone sasa.
Kwa hiyo ndio kusema kwamba mpaka hatua ambayo tumefikia, ninyi kama viongozi wa dini, kwa mtazamo wenu ni kama mnaridhika na mnaona mambo yanakwenda sawa sawa mpaka hatua hii,
Kwa sababu kanuni zenyewe sio kwamba zimepitishwa moja kwa moja, wameleta rasimu, mapendekezo, na sisi tumetoa mapendekezo.
maana yake mapendekezo.
Kwa tuna imani yatafanywa kazi na wameahidi kwamba watayafanyia kazi, ndicho hapo tunachothamini. Lakini je, ile nia ya makusudi ya kujirekebisha kwa dola, kuto kuonea wengine ambao wanashiriki kwenye uchaguzi, ile nia ipo? Kuondoa uonevu, kuondoa unyanyasaji, kurudia historia ya nchi yetu tuliyojenga tangu tuanze uchaguzi wa kwanza huru wa nchi yetu mwaka 1962 mpaka 2015. Tumeona chaguzi zilikuwa zikienda vizuri, tumejenga historia nzuri ya miaka mingi. Leo mwaka 2019 historia yote inafutwa ndani ya muda mfupi. Hii ni kuangamiza taifa. Sasa tunajiuliza, haya maangamizi yalitokea tu au yalipangwa? Kwa utaratibu wa kawaida unaona walipanga. Waliokuwa wanakusudia walipanga. Sasa je, sasa hivi hizi kanuni zinatumika kutupumbaza tu au zina nia njema ya kusema uovu na uhalifu uliofanyika 2019 hautarudiwa tena? Wameahidi mara nyingi sana, tumewaona sisi kama viongozi wa dini tukasema sheria ziko pale na mtazitumia kuwanyanyasia watu, hizo hizo sheria zinatumika kunyanyasa watu. Sasa je, sasa hivi unyanyaso huo hautakuwepo? Kwa sababu sheria ipo na inatumika. Unaambiwa umekosea jina, lakini ni wewe tu ukikosea Hasani ndio umekosea. Mimi nikikosea Kitima mimi sina shida. Sasa hiyo ndio
Hapo panaonekana kama kuna mkanganyiko wa hoja.
sasa huu mkakati uliokuwa umepangwa huu hautarudiwa.
Ndio watu wanachotegemea. Watanzania wanasubiria hicho. Hakuna mfumo uliokamilika, bado tunajenga mfumo wa demokrasia, mfumo wa uchaguzi bado unajengeka, na demokrasia nchi yetu ilikuwa inakuwa vizuri. Sasa hivi wamepewa uhuru vyama vya upinzani, chama tawala vinaongea vizuri sana, vinaenda vizuri sana kwa watu, lakini chaguzi ndogo zilizojitokeza juzi tumerudi pale pale, tunayaona yale yale. Kuna chaguzi zilifanyika za madiwani zaidi ya 20 kipindi muda miezi iliyopita, tuliona chaguzi ndogo yametokea yale yale ya 2019 na 2020.
Hizi chaguzi ndogo hizi.
Sasa wanajiuliza tunaongea nini? Kwa sababu wenyewe wanaongea kana kwamba kwa sababu hizi sasa ni mpya, mwaka huu 24 itakuwa tofauti, lakini sasa hivi 24 mwezi wa ngapi uliofanywa uchaguzi ule, yametokea yale yale yaliyotokea 2020. Sasa unajiuliza maana yake nini? Sasa haya ndio tunapenda kwa kweli kama viongozi wa dini kuomba serikali isiharibu nchi. Nchi inaharibiwa pale unapo wanyanyasa raia katika haki msingi za kujipatia haki zao za kujitawala. Mapungufu yaliyopo yafanywe bila kuoneana, ile fairness. Unaweza kufanya kitu, ukifanya kitu kwa mujibu wa sheria uko haki, unakuwa just. Uko just action or judgment or decision. Lakini unapomtendea mmoja tu juu ya hicho na wengine unawacha, haina maana. Kwa hiyo hicho ndicho tunacho penda kwa kweli kuona serikali za mitaa ziwe ni mahali ambapo watu wanaonja kujitawala, na kwa sababu ni mitaani pale ndiko tunakotegemea watu wapatiwe maendeleo, watu waondolewe umaskini, watu waletewe huduma bora, afya za watu ziimarike, watu wapate maendeleo, vijana watulie vijijini kwa sababu ajira kubwa bado ziko kwenye kilimo. Sasa kama tuna serikali ambazo zimepandikizwa, hatutegemei mageuzi yoyote, tunaleta vurugu tu kwenye nchi. Vijana wanashindwa kukaa kwa sababu hamna tija yoyote kwa, wanaondoka kwenda mijini, wanazurura. Na huwezi kuwapumbaza watu muda wote. Kuna wakati wataamka na tutakuwa tumeshaliharibu taifa sana. Tunakoelekea, kama watajirekebisha, kama watarudia walichokifanya 2019, nchi hii itaharibika sana miaka ya mbeleni.
Mmeletewa rasimu.
Ndio.
Nanyi bila shaka mmetoa maoni yenu.
Ndio.
Tupitishe kwenye hilo eneo kwa sababu wewe ulikuwa miongoni mwa washiriki wa muhimu kwenye mkutano huu. Serikali ilileta nini kwa maana ya ofisi ya Rais TAMISEMI, na ninyi mmesema nini?
Walileta kanuni za kuendesha uchaguzi kwa ujumla, kuanzia nani anastahili kupiga kura, wanaochaguliwa ni akina nani, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, halmashauri ya kitongoji, halmashauri ya kijiji na wengine na wengine, yote kama ilivyo kwenye sheria. Kwa hiyo tulipitishwa kwamba hawa wanakuwa na sifa gani, wanaofanya hivyo. Yote yale wameeleza vizuri sana, na utaratibu upi utatumika kuwatambua wanaopiga kura, watakuwa na vitambulisho vya aina gani, wamepokea maoni katika kuboresha. Yaani kanuni kama kanuni, rasimu ni nzuri, mapungufu machache sana yameongezewa, lakini tunasema je, haya yalikuwepo pia wakati uliopita, lakini kwa nini 2019 mkuyafanyia utekelezaji yalivyo hivi?
Kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba mashaka yenu sio uwepo wa rasimu. Mashaka yenu ni namna ambavyo rasimu itakapokuwa baadaye kanuni rasmi, namna gani zitakwenda kusimamiwa na wale ambao watakuwa wanasimamia uchaguzi.
Sawa kabisa. Na tunachoongelea kikubwa, rasimu hii inaboresha kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa zilizopita. Maboresho ni ya lazima na mazuri, na wamefanya vizuri sana. Lakini haya katika miaka ya nyuma yalikuwa yakiboreshwa na tulikuwa tukienda vizuri mpaka 2015, lakini ilipofika 2019 historia yote ilifutwa. Sasa hicho ndicho tunachosema kama viongozi ambao kazi yetu ni kusimamia watu waishi kwa amani, kwa upendo, kwa mshikamano na kuipenda nchi yao, uzalendo zidi kukua, kila mtu ajisikie yuko nyumbani kwao. Hicho tunachokisimamia, hatuamini kama serikali iliyosimamia, kwa sababu ni serikali ndio inasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, sio tume, serikali kama itasimamia kama ilivyosimamia 2019, hatujui kitakachotokea.
TAMISEMI.
Kwa hiyo tusingependa hayo mazingira yarudishwe. Kwa mfano anasema haya, mgombea ambaye amefikia hana wapinzani, hajapingwa na yoyote, lakini mtu anaweza kajenga mazingira ya kubaki yeye ndio mgombea pekee Kwa kupoteza wenzake, kuchelewesha mchakato wa kuwasilisha uteuzi, kuwasilisha sijui hati gani, unajenga mazingira ya kuengua wengine kijanja janja tu. Sasa huo ujanja ujanja, usanii sanii, uongo uongo, ufisadi wa namna hiyo ndio hatupendi utokee. Na kama vitu vinatakiwa kuwa kwa hivi, sisi tunachotaka kuona ni kwamba watu ambao wamepewa dhamana na nchi kuratibu zoezi zima la kuandaa uchaguzi wa serikali za mitaa ni serikali yenyewe. Na kwa sababu serikali yenyewe imepewa hiyo kazi, kama kazi bado haitahamia, kwa sababu kwenye Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa imeonyeshwa kwamba hizo shughuli baadaye zitahamia kule, lakini kama hazitahamia kule, kama yenyewe itafanya, tunachoomba kwa kweli turudi kwenye historia ya nchi yetu ya uchaguzi ambayo ilikuwa unawapa watu matumaini na unawapa watu pamoja na ushindani na kutokuridhika, lakini mtu alikuwa anajua kabisa hata nisiporidhika mchakato wa kuonyesha kutokuridhika kwangu upo. Lakini sasa hivi kumevuzuka Tanzania ni kama kupumbaza raia au kuwafanya Watanzania kwamba ni wachanga hivi hawezi kujielewa. Taifa hili ndio limechangia katika ukombozi wa nchi nyingi za Afrika. Ukienda sasa hivi Afrika Kusini, uchaguzi umeshakuwa ni wa kushangilia, watu wanafurahi. Unafika mahali kura hazitoshi mpaka wanaanza kubembeleza tena. Lakini si kukwapua tu madaraka kadiri sababu una mamlaka. Tanzania tumerudi nyuma. Nilishasema kipindi fulani, hakuna taifa lolote sasa hivi duniani litakalosema twendeni Tanzania tukajifunze juu ya uchaguzi ulio huru na haki. Hakuna.
Kwamba hali imekuwa mbaya kiasi hicho?
Hali imekuwa kuanzia 2019 mpaka 2020 hakuna atakayekuja hapa. Hakuna. Na waulize wenyewe kama kuna nchi yote imekuja hapa kujifunza, tunaomba tuchukue mfumo wenu tukapigie kura kwetu. Wanaweza wakaja, mnachaguaje, vyama vyenu vinakuaje, nini, lakini kwamba uchaguzi wenu ulikuwa mzuri sana jamani, hakuna. Kama yupo wamtoe, hayupo. Kwa uchaguzi uliofanya 2019 na 2020. Miaka ya nyuma walikuwa wanakuja na kupatanisha watu wengine wakikosana.
Kwa maana unazungumzia ni kipindi cha 14,
2019 kurudi nyuma.
19 kurudi nyuma, 15, 10 kurudi nyuma, maana 15 uchaguzi mkuu, 14 uchaguzi wa serikali za mitaa.
2015 kurudi. Zamani watu walikuwa wanakuja kujifunza.
Kule ilikuwa darasa tosha kabisa.
Ilikuwa darasa tosha kwa dunia. Lakini sasa hivi hiyo tumepoteza. Sasa kama taifa huru tunaharibu historia yetu, na tunajua kuharibu historia kunakopelekea taifa ni kubaya, kwa sababu kote ambako watu walinyanyaswa kwenye uchaguzi, matokeo yake tunayaona kwenye nchi nyingi za Afrika Magharibi sasa hivi. Nchi nyingi zinaenda vibaya sana. Sasa tukubali tuanze kuandaa mfumo wa kujirekebisha. Kama tunataka tujirekebishe, tujirekebishe. Kama tumeona kitu hakiendi sawa, sisi tutasema, kwa sababu itakuwa ni laana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mnajua watu wanaenda kutumbukia shimoni alafu tunakaa kimya. Hapana, hapana. Kilichofanyika 2019, ule mkakati wa kupanga namna ya kufanikisha kuchukua kila kijiji ulikuwa ni unyama, ambaye sio kitu kizuri.
Kuna jambo umeligusia hapo hasa kuelekea kwenye chaguzi zenyewe mwishoni mwa mwaka huu wa serikali za mitaa, mpaka tunaenda wadau wakubwa wa masuala haya pamoja na mambo mengine, licha ya kwamba ni wananchi, ni vyama vya siasa ambavyo ndio vitakuwa vinaenda kusimamisha watu, lakini mpaka hivi sasa hasa ni vyama vikuu viwili vikubwa katika nchi yetu kwa maana vya upinzani, Chadema, ACT Wazalendo, wametoa matamko ya kutilia mashaka, lakini hata CUF nao juzi walikuwa na press conference ya kutilia mashaka mwenendo wenyewe ulivyo, na kubwa zaidi wakionekana kutokubaliana na namna ambavyo TAMISEMI wanajiingiza kwa maelezo yao kwenye kusimamia uchaguzi huo, ili hali marekebisho yanataka tume huru ya uchaguzi ndio ichukue nafasi ya haya ambayo yanaendelea.
Ndio. Ndio.
Unaona kuna mwangaza huko mbele, licha ya kwamba tumesaliwa na miezi michache na michakato tayari TAMISEMI imeanza kuishika, ikiwemo kuwaita ninyi na kuwapa elimu hii.
Sisi viongozi wa dini tuliitwa kwenye kutoa maoni yetu kwenye rasimu, tuliona, lakini tunajua pia tuliitwa juu ya kwenda kuangalia rasimu pia ya kanuni zilizotayarishwa za Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa. Vyama vya siasa leo hii ndio vimeitwa vikatoe maoni yao. Kwa hiyo mimi nadhani ni mapema mno kusema serikali imekosea. Ni wakati mzuri wa kwenda kusikiliza kwa nini TAMISEMI wamependekeza hivi kwa sasa, na wao watoe maoni yao. Maoni watakayotoa leo lazima yafike mahali fulani pia Kubali kwamba kuna mazingira ambayo huenda serikali imeshaona. Lazima tuwe na imani na serikali yetu pale inaposimamia misingi ya haki, misingi ambayo vile vile inazingatia historia ya nchi yetu, lazima tuiamini. Kwa sababu tume ya uchaguzi imepitishwa tu mwaka huu. Tume huru ya uchaguzi sheria yake imetungwa mwaka huu, sawa eh?
Ingawa na kuna songo mbingo zake pia.
Kwa sasa na pamoja na yote hayo, lakini je, imeeleweka vizuri vya kutosha kwenye serikali za mitaa? Imefanya maandalizi ya kutosha tume kwenda kuchagua, kusimamia na kuchagua kwenye kila kitongoji? Wanasema tuna vitongoji sijui 60 na ngapi elfu. Tume ya uchaguzi imejipanga hivyo?
Na haijawahi kufanya kazi hiyo.
Muda na haijawahi kufanya kazi hiyo. Muda huu unatosha? Yale yote lazima tukubali, tusifanye vitu kwa kulipua lipua. Lazima tuwe na imani na serikali. Na serikali tunakuwa na imani nayo, na sisi inapotuambia nitatenda haki, natuambia kwa sababu nitatumia sheria hii hapa, na nitatumia kanuni hizi hapa, na nitatumia utaratibu huu, mnauonaje? Ni mzuri. Ndio maana sisi viongozi wa dini tumesema hayo ambayo wanayasema kwa kweli yakirekebishwa na wakichukua maoni ya watu ni mambo mazuri. Lakini je, unyama ulioandaliwa 2019 haujaanza kuandaliwa tena? Kwa sababu sasa hivi wewe huwezi kuwekwa kuwa mkurugenzi wa halmashauri ambaye utasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa kama wewe sio wa mrengo fulani. Sasa watu wanaposema tunaomba hiki sasa kirekebisho, wasikilizwe watu kuondoa mashaka. Lazima tukubali kuondoa mashaka. Kwa hivi hayo yote tunayosema kwamba watu walishakosa imani na msimamizi mwendesha uchaguzi wa serikali za mitaa, watu walishakosa imani naye, ili warudishe imani, wasikilizwe watu wanachotaka ni nini, lakini pia na watu wapewe fursa ya kujielimisha. Kwa mfano sasa hivi tuko mwezi wa 6, uchaguzi mwezi wa 11.
11.
Mpaka sasa hivi vitongojini kule watu bado hawajaanza kupewa elimu ya kutosha kuhusu serikali za mitaa ni nini, zinapaswa kuwa za aina gani, zina malengo yepi, tuweke viongozi wa aina gani. Hayo yote bado hayajaanza kufanyika, na serikali haijasema wale watu wanaotaka kutoa hiyo elimu ni fulani na fulani, lakini watawezeshwaje kwenda kwenye vitongoji vyote vile? Matokeo yake serikali ile ile ambayo ndio itasimamia uchaguzi yenyewe ndio inaenda kueleza watu. Elimu huru lazima itolewe na watu huru.
Ambao maana yake sio upande wa wanasiasa, sio upande wa wasimamizi wa uchaguzi.
Serikali sio
Aidha wanaweza kuwa viongozi wa dini
sio lazima viongozi wa dini. Zipo taasisi zisizo za kiserikali na zingine kwenye nchi zingine wanafanya kupitia shule, mitaala ya shule za msingi, shule za sekondari inayo. Lakini tangu tufute somo la siasa Tanzania, hata elimu ya uraia imeshuka. Na kwa sababu nchi hii elimu ya uraia ni kama elimu ya juu ya uchaguzi na masuala ya uchaguzi, kwa sababu baada ya uchaguzi wa 2015 kama vitu hivyo ni kama vilifutwa, elimu juu ya masuala ya uchaguzi imeshuka kwa kiwango kikubwa nchini Tanzania. Hata ukienda kwenye vyama vyenyewe sasa hivi na vyenyewe ni vurugu tupu. Ukienda kwa mfano kwenye vyama unakuta kuna ile kamati inayohusika, watu wanaitwa sijui wajumbe sijui kitu gani, wagombea hawana imani. Na sasa hivi tunavyosikia, huna hela ni ngumu sana watu kukaa. Zamani watu wanakutanika, wamejigharimia wenyewe kuja kwenye kikao, wanakaa, wanapokea watu, wanasikia wanavyojieleza, wanapiga kura, akijua yeye mtu ametoa hela yake ya nauli yake, hawezi kufanya mchezo kampa mtu ambaye hastahili. Lakini sasa hivi kama wamelipiwa na mtu, wamefanyiwa hiki na hiki na hivi na hivi, hatukatai, labda kuna kusaidia, lakini sasa na haya sasa yameanza kuunda ugonjwa mwingine. Kwa hiyo tunakuta mchakato mzima wa kuwapata viongozi bora wa nchi yetu usipoangaliwa utajenga mazingira ambayo mbeleni tutaja kuwa na viongozi wa ovyo sana. Ovyo sana. Kwa hiyo hapo ndio tutakuta nchi inatekwa, maana kwamba kuna kitu tunakiita kwenye political science state capture. Kikundi cha watu kinaweka namna kuimiliki dola. Kwa sababu watakuwa na hela, watakuwa na mbinu chafu, watakuwa na nini. Hasa watu wakisha kuwa dominant ni hatari. Na hiyo tusipoangalia kije nchi itakuja kuathiri.
na inaweza ikaja kuathiri nchi kwa maana yake.
Baada ya state capture kutakuja kuwa na kitu kinaitwa resource capture. Mali zote, rasilimali za taifa ambazo ni kubwa zitaja kuwa mikononi mwa watu wachache, wengine watakuwa watazamaji tu.
Unaona vijana wanakaa hakuna ajira. Ajira watazitoa wapi wakati umeuza rasilimali kwa watu wa nje na nini, au watu wa ndani wamejiuzia wenyewe, wataki watu wengine washiriki kuzimiliki. Kwa hiyo sasa hivi tuna taifa zuri. Tusipoangalia haya nayoyasema haya, state capture, resource capture itakuja. Na baada ya hapo hapatakalika, wote tutakuwa tuna amani. Nchi yetu ni nchi nzuri sana, ni taifa zuri sana ambako tunakaa kama familia nchi hii kwa sababu tuliwekewa hiyo misingi. Kwa hiyo tunachotegemea sasa hivi ni kuhakikisha kwamba walioratibu uchaguzi 2019 mkakati walioupanga wasiupange tena kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Hiyo ndio tunachoomba. Wananchi sijui wataelewaje na watakosa imani na serikali yao inayoratibu uchaguzi. Kwa tunachoomba ni hicho. Si viongozi wa dini tunachotaka ni kujirekebisha.
Kwa hiyo kama nimekuelewa, maana yake ya kwamba kwako wewe binafsi na pengine mtazamo unawezekana ni labda wa viongozi wa dini wengine, ni kwamba kama mambo yatakwenda sawa sawa kama vile ambavyo mmetoa maoni na vile ambavyo Watanzania wengi wanatarajia, maanake TAMISEMI kusimamia uchaguzi sio tatizo. Tatizo ni matokeo wakati mchakato utakapokuwa unakwenda. Maana yake tafsiri yake ni kwamba hata vyama vya siasa ambavyo inawezekana sasa hivi pengine vinatoa kauli za kutokubaliana na hile, nyinyi mara nyingine mnajaribu mnaweza mkawasii kwamba sasa tunaweza tukaangalia TAMISEMI wanafanya nini, kama watasimamia kwenye haki mambo yaende vizuri.
Ndicho tunachosema. Kwa sababu pia muda wa maandalizi wa tume kwenda mpaka kwenye kitongoji, sidhani kama tume ina huo muda sasa hivi. Sasa tukubali pia kwamba maoni watakayotoa siku ya leo tarehe 15 mwezi wa 6 2024, vyama vya siasa vyote vimeitwa. Sisi tuliomba jana tukawaangalie, tukawa kama waangalizi, tuone wanavyoongea, tusikie masononeko yao na nini na nini, lakini tukaambiwa tuache wakaongee kwa uhuru bila sisi kuwepo. Naambia nyinyi mmetoa ya kwenu jana, leo muache na wenyewe watoe. Sawa sawa sawa. Lakini mimi na imani serikali na vyama vikubaliane. Lakini pia vyama sasa hivi vyenyewe vinatoa elimu juu ya serikali za mitaa kwa malengo ya wao kuchaguliwa. Kila chama kinaenda kwa wananchi kwa mtazamo huo. Ndio maana tunasema sasa hivi hatari kubwa ni wananchi kutokupata maarifa sahihi juu ya utawala wa serikali za mitaa kwa mtu ambaye hana masilahi ya kuchaguliwa. Sasa hivi wanaozunguka ni vyama tu. Taasisi zisizo za serikali za wataalamu, ma NGOs hazipo tayari kule. Sababu vile vile serikali ilikataa mashirika makubwa ya kimataifa kama UNDP yasilete misaada. Wanasema wasaidiwe kupitia serikalini. Walisema UNDP ilifanya utafiti, UN walifanya utafiti kuangalia hali ya demokrasia Tanzania. Hali ikaonekana kwamba hali hii inahitaji serikali muone kwamba wananchi wanapaswa kurejeshewa kiwango cha demokrasia waliokuwa nayo ilishuka. Serikali ikasema hatuwahitaji nyinyi, tunashukuru mmetuambia. Na jibu alipewa la mdomo, sio la kimaandishi. Na kwa maana hiyo Umoja wa Mataifa na mashirika makubwa ya kimataifa ya UN, ya Umoja wa Mataifa hayawezi kusaidia hizi NGO. Kwa NGO zote sasa hivi ziko tu, hazina msaada wowote. Hazina msaada. Na kwa hivyo haiwezi kwenda kutoa elimu kwa wananchi. Sasa unajiuliza, tuna dhamiri sahihi ya kuwasaidia wananchi wajiingize kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wakiwa wamejiandaa na kuwa na uelewa sahihi, wasije wakamweka mtu kuwa mwenyekiti wa kijiji ambaye hata wafanyia kazi moja mbili tatu? Kama watu hawajapewa elimu sahihi hawezi kufanya. Lakini katiba yetu ibara ya 18 inasema kila raia, kila binadamu ana uhuru wa kujipatia maarifa kwa ajili ya maisha yake na maisha ya jamii. Sasa maarifa hayo anayapata kwa kuruhusiwa kukutana na watu wanaoyatoa maarifa. Sasa kama hawa watu wa maarifa wenyewe wanachaguliwa kwa vigezo ambavyo serikali yenyewe inaona, hatusitegemee mabadiliko makubwa.
Tuko na Padri Charles Kitima, katibu mkuu wa TEC, na mengi tunazungumza kutokea hapa. Liko jambo ambalo pengine inawezekana ni hatari ama ikawa ni fursa kutokana na namna ambavyo mjadala yenyewe inakwenda. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni ala tu wakati mwingine inatumika na vyama vya siasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Na tathmini sio rasmi wanasema ya kwamba chama kinachofanya vizuri eneo fulani kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kina nafasi nzuri kwenye uchaguzi mkuu. Hauoni pengine mashaka ya vyama vya siasa licha ya ushauri huu ambao umeutoa, lakini yapo kwenye eneo hili kwamba Kama endapo TAMISEMI watafanya shughuli hii wakiharibu, maanake itakuwa ni alati mbaya wao kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, kwa sababu msingi wa hapa chini utakuwa tayari umeshaanza kuegemea upande mmoja kama ilivyokuwa 2019, na ndio maana wanasema pengine jambo lote tuwaachie tume huru, licha ya kwamba wamechelewa, lakini wakafanya kazi hii kwa ubora ili kutengeneza mazingira ya imani zaidi kwenye uchaguzi mkuu wa mwakani. Hauoni kama kuna ushabiano wa hoja hizi na kwamba wapinzani wana mashiko kwenye haya ajenda?
Nadhani wapinzani pia wanapaswa kuwa na imani na vyombo vilivyowekwa na sheria. Tume huru imewekwa, serikali ya mitaa imewekwa, vyote vimewekwa na sheria. Kuna nchi duniani uchaguzi unaendeshwa na serikali, lakini watu wamefikia ule uadilifu wa kuto kuyumbishwa na dola, kuto kuyumbishwa na aliyeshika madaraka. Tanzania hicho kimepotea mwaka 2015, kimepotea kabisa, hakipo.
Na pengine ilianza kwenye 14 hivi.
Ilianza na 2019.
No, labda 19.
2019.
19 20 pengine.
Sasa tunaposema ushindi au uchaguzi unaokuja sasa hivi ni ishara ya uchaguzi wa mwakani, mimi ningesema watu wasiwe na mawazo hayo. Kama utaratibu utawekwa mzuri, utaheshimiwa na hakutakuwa na uonevu, yani kutakuwa na ile fairness. Hapa naomba tuzingatie neno la Kiingereza fairness. Uchaguzi haki na uchaguzi haki na huru, fairness. Kama kutakuwa na fairness, tukubali kwamba watu wataendelea kuwa na maboresho katika kuingia uchaguzi mkuu, na tusichukue uchaguzi moja kwa kigezo cha uchaguzi mwingine. Lakini kwa sababu
Lakini tunaweza tukatumia kama mifano
tunaweza kutumia kama mifano, kwa sababu uchaguzi vile vile kama utaendeshwa kwa mtindo wa mrengo ule ule uliotumika 2019 2020, ni wazi hata tume yenyewe itafanya mchezo ule ule mchafu waliofanya, sababu waliofanya michezo michafu dhidi ya wabunge ilikuwa ni tume ya uchaguzi
ambayo sasa ni tume huru.
ambaye sasa ni tume huru na bado wanamtumikia yule yule. Sasa huwezi kuona pale kwamba wanatumikia serikali ile ile. Kwa mantiki hiyo wanaweza wakaagizwa, kwa sababu kilichoharibu nchi ni kuagizwa na hicho kisichoachwa, kwa sababu kama unaweza ukasema kijiji hiki lazima awe huyu, jimbo hili lazima awe huyu. Sasa kama utasema kwa kijiji, sidhani kama utajaacha kwa jimbo. Kwa hiyo sisi tuwe na imani na serikali. Mimi ningesema tuwe na imani, walichosema wanaenda kurekebisha makosa yaliyotokea, hawatayarudia, ndicho walichotuahidi, hawatayarudia, na kanuni hizi tuziboreshe, watafanyia kazi maeneo yote. Mimi nasema sasa hivi vyama vya upinzani wawe na imani na vyombo tulivyoviweka kisheria, wawe na imani.
Hamjaona tatizo kwenye hizi sheria zenyewe, licha ya kwamba umesema kuna mfano tunazungumzia tume huru ya uchaguzi ambayo imekuja kutokana na mabadiliko ya sheria zile tatu: sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, sheria za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, na sheria ya tume yenyewe. Ndio tukazaa hii tume huru ambayo tunaizungumza sasa. Lakini bado wanasiasa hawa ambao tunawazungumza pamoja na ndo ambao wanaonekana ni wadau wakubwa kwenye hizi sheria zenyewe, bado wanasema kwamba sheria zenyewe zinaonekana kuwa na mapungufu ambalo yanaweza kawa yanatoa ombwe ama kutoa nafasi kwa chama tawala kutumia hiyo mianya kwenda nayo. Mfano tunazungumza kwenye sasa tunalazimika kusema sheria tume huru ya uchaguzi, lakini wakati ambao wao wanasema lililobadilika ni jina na shida ya wao haikuwa jina kama ambavyo inazungumzwa. Bado ninyi viongozi wa dini mmekuwa mkitoa maoni na hata hii rai ambayo bado unaitoa hapa, lakini kwenye hili tunalitazama pia
Kwa kweli sheria imebadilishwa, haijabadilishwa kila kitu. Kwenye katiba inabidi wakabadilishe ili sheria hii ya tume ya uchaguzi bebe. Kwa mfano sasa hivi kuna namna tofauti ya kuwapata wale wajumbe wa tume, wale wa tume makamishinazi wale. Kuna utaratibu tofauti na mwanzoni. Hata vile vile mwenyekiti anavyopatikana, pamoja kwamba rais anamchagua, lakini kuna mchakato unaotumika.
kwa maana ya tume ile ya usaili unazungumzia
Yote hayo yamewekwa, hayakuwepo siku za nyuma. Kwa hiyo kuna maboresho, lakini nimekuambia hivi, kilichokuwa kimeharibika Tanzania tangu 2019 mpaka sasa, mpaka uchaguzi wa mwisho uliofanywa juzi wa madiwani sijui 20 na ngapi wale kule Tanga na wapi na wapi, bado dhamira ya kujisaisha kwa wanaosimamia uchaguzi haipo, kwa sababu waliosimamia uchaguzi wa madiwani 20 na ngapi miezi miwili iliyopita ni tume hii, na bado yamefanyika yale yale yaliyofanyika mwaka 2020.
ni tume.
Sasa hapa tutasema, na ndio maana vyama vingine vinasusia, tulisema hatuna. Juzi Zanzibar wamesema hatushiriki, wamekataa. Chama cha upinzani kikubwa cha ACT wamekataa.
Cha ACT na ni washindani wakubwa CCM kule.
Kwa sababu walioyafanyiwa Tanga kulikuwa na kata sijui 20 na ngapi hivi, kuachia kata 2 3 katika kata 20 ishinde, shida iko wapi?
Ishu ni kuachia au ushinde?
Sio yani kuto kumzuia anayetakiwa na wananchi apate, kwa sababu wanajenga mazingira kwenye uteuzi, wanajenga mazingira kwenye kuhesabu kura, wanajenga mazingira kwenye kupiga kura, wanajenga mazingira. Sasa vitu kama afu wasizani kwamba vitu hivi ni siri. Watu wanaowatuma kwenda kufanya hao hao wanaeleza tu walichoelekezwa. Unajua serikali inafanya kana kwamba vitu hivi vinafanywa na mtu mmoja. Vitu hivi viko wazi, vinafanyika. Na nchi zingine ambazo zimetoka kwenye michezo hii michafu ambayo Tanzania tumeianza mwaka 2016, michezo michafu tulio ya 16 tuliianza, utekelezaji umekuja kuwa dhahiri zaidi 2019 na 2020.
19
Hiyo michezo michafu tuliyoianza, nchi zingine zilishatoka. Ukienda Malawi hapa ishatoka, Zambia imeshatoka, Zimbabwe ambaye bado kwenye urais bado ni changamoto, lakini huku kwenye viongozi wa ngazi za chini walishatoka huko. Wananchi unapiga kura unampata anayetakiwa na anachaguliwa, na watu hawana shida tena na kwenda kuangalia, hebu hesabu tuione kama ni hiyo kweli. Watu wameshafika mahali wana imani na mifumo na taasisi walizoziweka. Kwa hivi tunazunguka pale pale. Swala ni kwamba huu mkakati wa kuwakatalia wengine washinde, kuwakatalia wengine wawe wagombea, ndio sio unatengeneza mashaka, ndio unatengeneza tatizo, kwa sababu dhamira kujisaisha haijaonekana.
ndio unaotengeneza mashaka haya.
Wangekuwa wameonyesha hata kwa hizi chaguzi ndogo zilizopita, tungeweza kusema tume ya uchaguzi na serikali za mitaa zina nia nzuri, lakini ngoja tuone baada ya kanuni hizi kupita, huenda baada ya kanuni hizi wataheshimu labda hilo. Lakini sisi tunapenda kuambia kwamba waheshimu historia ya nchi yetu ya uchaguzi. Nchi hii ina historia yake ya uchaguzi, hiyo historia iheshimike. Wasipoheshimu historia wataiharibu nchi, na wananchi ni wengi kuliko wao. Baada ya miaka 20 ijayo 30 watakuja kulipa.
Kuna swala umetaja hapa kwamba mamlaka ya uteuzi inateua wakurugenzi kwenye mamlaka ya serikali za mitaa ambao mara nyingi ndio wanakwenda kuwa wasimamizi kwenye chaguzi zetu mbalimbali, kwa maana ya uchaguzi wa TAMISEMI wa serikali za mitaa, lakini pia hata uchaguzi mkuu wakati mwingine wanaiwakilisha tume kama wasimamizi kwenye maeneo yale. Na ukagusia kwamba uteuzi mara nyingi unaegemea upande fulani, kwa maana ya mimi namteua Fadha Kitima nikijua huyu mambo yakiwa magumu lazima atakuja kwangu mimi, atakuja kwa ajili ya kunibeba. Hauoni kama ni wakati mwafaka sasa pengine tume huru ya uchaguzi ikawa na watumishi wake kuanzia ngazi ya chini kabisa? Inawezekana wakati mwingine tunainyoshea kidole tume, lakini kumbe wao sio sawa kweli, kwa sababu ndio watu wa mwisho kuja kutoa matokeo, lakini chini kote kule hawana watu, wana maafisa ngazi ya kitaifa peke yake. Wengine wote wa chini kama vile wamewakopa kutoka TAMISEMI, na ndo hawa wanaenda kufanya hizo kazi.
Kwa kweli wazo nalolitoa ni wazo zuri sana. Mimi nikiwa refa na timu yangu ndio inacheza, ubinadamu na uovu na shetani, watu watatu wale, ubinadamu wangu na shetani wakiungana wanaipiga, wanainyanyasa ile timu nyingine.
Ubinadamu, uovu na shetani.
Kwa hiyo ili kuondoa yale mazingira, nchi nyingine zimeshafanya hivyo. Tume ya uchaguzi ina wafanyakazi wake wa kudumu na wa muda mfupi kwa kadiri zoezi linalotakiwa kufanyika. Kwa mfano, ukienda Kenya, wewe uliyesimamia uchaguzi jimbo la Dodoma mjini 2020, 2025 hutosimamia wewe, utapelekwa kwingine. Lakini wafanyakazi wa muda mfupi wanaajiriwa kwa njia huru kama walivyotangaza juzi. Wote wanaotaka kwenda kusimamia uandikishaji wa daftari na nini na nini, wa apply, sifa zao ni hizi, wasio makada wa chama na nini. Safi kabisa. Ndivyo nchi za wenzetu wanavyofanya. Kwa hiyo unakuta tume na wafanyakazi wake, na kwa mfano Kenya wafanyakazi wapo nchi nzima. Nchi nzima, na uchaguzi umeenda vizuri. Nimeenda kuangalia uchaguzi mwaka 2022.
Huyo muingiza Ruto madarakani.
Ndio, urais acha, huu tunasemea huku chini.
Huku chini wa mamlaka za mitaa.
Sisi sasa hivi tunaongelea serikali za mitaa, alafu baadaye ongelea madiwani, baadaye ongelea wabunge.
Wa mitaa. Ndo napanga.
Urais ni kazi ngumu sana kwa sababu kujumlisha yote hiyo tuwaachie wengine.
Inakuwa safari ndefu kidogo.
Hiyo ni safari ndefu, ndio wenyewe na wenyewe wamebaki na seva. Wasema seva imefungua, seva lakini huku chini mambo yanaenda vizuri sana. Watu wameshakuwa na imani na vyombo vyao, wala mfanyakazi wa tume hanyoshewi kidole na mtu yoyote. Ananyoshewa na kidole kwenye tume ni ile tume yenyewe kule juu, kwa sababu inadili na rais na nani huko. Lakini huku chini wamesharidhika.
Lakini huku chini watu wameelewa. Nimeshindwa, nimeshindwa, nimeshinda, nimeshinda.
Sasa Tanzania tulikuwa na uadilifu mkubwa sana serikalini. Hawa wakurugenzi wenyewe hawakuwa na hizi mbwembwe za kuabudu mfumo mmoja. Sasa hivi kwa sababu umezuka unafiki wa kisiasa, kila mtu anasifia chama kimoja tu na analaumu watu fulani tu, kwa sababu sasa hivi yani nchi hii ni kulaumu na kusifu, kulaumu na kusifu, badala ya kuangalia tunapaswa kuwa na kitu gani. Kwa hivi kama nchi tunahitaji kuweka uadilifu kwanza kwenye kuheshimu kile ambacho tumesema hiki ndicho wananchi wanataka. Tuheshimu matashi ya wananchi. Tukishaheshimu matashi ya wananchi, pale tuanze kupanga mifumo sasa, kama hii ndio itatekelezeka tu. Kwa hivi tuwe na imani na serikali, nasema hivyo, lakini bila kuondoa nia ovu ya kuengua vyama vingine katika ushindi kama vinastahili. Kwa kweli hatutatatua tatizo, tutalikuza zaidi.
Tuna mambo mengi pia kwenye juzi tumeona bajeti kuu ya serikali imesomwa bungeni na umedonoa mambo mawili matatu matatu. Umeitazamaje? Tuna mwelekeo wowote kuelekea mwaka mpya wa serikali kunaanza tarehe 1 Julai
Na bajeti kama bajeti kwa kweli tunaona imezingatia, kwa sababu nimefuatilia kwa wizara kadhaa.
kabla ya bajeti kuu ya
Nimeangalia, nimeona ni bajeti ambayo inalenga kutekeleza yale ambayo wananchi wanayategemea kadiri ya mpango wa maendeleo wa taifa na dira labda ile ya mwaka 2025. Na tunaona kwa kweli nchi yetu kulingana na amani na utulivu ulio kwa wananchi, hata chochote kilicho kidogo kinaleta matunda. Swala ilikuwa sasa kuangalia vipaumbele vikubwa sasa hivi vya nchi yetu ni vipi. Vipaumbele vikubwa sasa hivi ni kuinua kipato cha kila Mtanzania kwenye shughuli ambayo ni za muhimu wanazozifanya, na kuinua huko ndiko kutatengeneza ajira. Vijana wengi hawana shughuli za kiuchumi za kujiingizia kipato cha uhakika kwa ajili ya kusimika maisha yao. Hilo ndio tatizo kubwa la nchi ambalo bado halijapewa kipaumbele na serikali. Serikali haijali kabisa kwamba vijana hawana ajira na wala huoni mpango wa makusudi wa kuwanyanyua, waseme mwaka huu tutawanyanyua vijana 500,000, na wakishaingia kwenye hiyo sekta au kwenye huo mfumo wa kipato cha namna hiki, hicho kipato wataenda nacho labda maisha yao yote, na wengine watakuwa wakipanda na kila kizazi kitakachokuwa kikija, sababu haiwezekani watoto wanaanza darasa la kwanza 1,800,000, milioni 2, alafu wanaishia kupata kazi ni watoto 50,000 mwisho watakapokuwa rika lile linapoanza kupata kazi. Hawa wengine malaki liko wapi?
kundi lingine lote liko mtaani.
Hawalipi kodi, hatuwatengenezi walipa kodi kitaifa, kwa sababu hatujadhamiria kuunda mfumo wa uchumi. Taifa letu halina focus, halina sisemi vision, yani halina kusudio. Kwa mfano ukiona nchi kama China au hata sasa hivi nchi kama Rwanda iko hapa, unaona wamedhamiria nchi yao kufika miaka 3 ijayo kila mwananchi lazima kipato kimfikie hapa, lazima ondokane na adha hii. Kila mwananchi lazima uwezo wa kufanya hiki, lazima aweze kuchangia bima yake, achangie elimu yake kwa kipato hichi, kwa mazingira tuliyomjengea kupata kipato. Sasa Tanzania haya yameachwa tu. Kwa hiyo mwenye nguvu atakwenda na wengine wanaotegemea serikali wawekee mazingira watakuwa wakisubiri. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa kuhusu bajeti, kuangalia kuunda mazingira ya kujenga uchumi imara. Wawekezaji wanaoikomboa nchi sio wawekezaji wa nje, ni wawekezaji wa ndani wakishirikiana na wawekezaji wa nje. Tanzania sasa hivi tumepoteza ule uthubutu wa kujitegemea. Zamani tulikuwa tunasema uchumi wa kujitegemea. Hiyo sasa hivi tumetoka. Sasa hivi tunaamini kwenye uchumi wa wawekezaji. Ndio maana mwendo kasi atapewa mtu wa nchi za nje, bandari mtu wa nje, sijui na nini mtu wa nje. Sasa tutakabidhi kila kitu, sisi tutabaki ma watchmen tu wa kulinda hivyo vitu vya watu wa nje. Sasa na walinzi wenyewe
Tumekabidhi ama tumewapa wawekeze? Kukabidhi maana yake ni kama umempa.
tumewakabidhi, kwa sababu kama sisi wenyewe hatujengei watu wetu uwezo waweze kushika hiyo, ina maana tumekabidhi. Kwa sababu wawekezaji wa ndani lazima wajengwe na nchi yenyewe. Kienda China, wawekezaji wa hao wanaoona wanajenga hao wa China hao wako hapa wamezunguka kila mahali, wamewekwa na Wachina wenyewe, wametengenezwa na serikali yao, wametengenezwa na nchi yao, na kila mtu amepewa hayo makusudio. Tanzania hayapo, hayapo. Ukitaka wewe fanya utafiti kwenye sekta ya utalii, fanya utafiti kwenye sekta gani, uone kule kwenye hela nzito yuko nani. Sisi tunabaki huku pembeni pembeni huku.
Sababu ni nini hasa na tunatokaje hapa?
Hakuna mkakati wa serikali wa kushika vyanzo vikubwa vya uchumi kuwawezesha sekta binafsi ya kiraia ya Tanzania, naita indigenous private sector. Mkakati haupo, na huo usipowekwa hatuwezi kutoka kama nchi. Sisi tunashukuru walau waasisi wa taifa walihakikisha kila mtu ana kiwanja cha kujenga, ana shamba. Nako sasa hivi kwa sababu hawanavyo kisheria wananyang'anywa, kama tunavyoona wanavyofanyiwa Masai, wamefukuzwa hawajui waende wapi, wanaambiwa nendeni Msomera. Mtu alikuwa na eka zake 200 300 za kuchungia, anaenda kupewa eka 3. Sasa umemtoa mtu kwenye maisha aliyojijenga kwa miaka zaidi ya 100, akiishi kwa kutegemea eka 100, unaenda kumkabidhi eka 5 bila kumpa teknolojia, bila kumpa mbadala wa uchumi. Kwa hiyo ni nchi ambayo hatujitambui kiuchumi na hatujui tunaenda wapi. Sisi tunaamini tu tumweke mtu atupe hela nyingi. Maendeleo hayaletwi na hela nyingi. Maendeleo yanaletwa na watu kujijengea uwezo wa wao wenyewe kujizalishia cha kwao, kiwe kikubwa kiwe kidogo, wataendelea kukua nacho. Tutakapoisha haya madini, watakapoacha kuja hawa watalii, ndio tutakapojua Tanzania tuko maskini. Na hiyo itakuja kwa sababu madini hayaongezeki.
Takwimu za karibuni zinaonekana 26% ya Watanzania nafikiri ndio maskini. Bado naona ni namba ambayo inawezekana sio sahihi kwa hichi ambacho wanakizungumza. Maana yake 26
Asilimia sawa, asilimia 26 wa Tanzania ni maskini, lakini hata hao ambao unawaita sio maskini, mimi na wewe tunaweza tukajiita kwamba tumetoka kwenye maskini. Wewe mwenyewe hapa usiposhika hii mic una shughuli gani nyingine ya ziada? Alafu hauna uhuru wa uandishi wa habari. Ungekuwa na uhuru wa uandishi wa habari ungeweza kusema, kwa sababu ungekuwa na freedom of expression, unaweza kusema sekta yangu ni ya uandishi. Lakini sasa hivi usipotoka ukaenda kuja ukaenda kuchakarika huku na huku kwa kuogopa ogopa. Media zote sasa hivi watu unaona criticism hizi tunazoziongea zinatolewa nani? Hakuna mtu akuongea criticism sasa hivi. Kwa hiyo lazima tukubali kabisa kwamba bajeti ya taifa ni nzuri kujibu mahitaji ya watu, lakini bado haijalenga katika kukuza uchumi wa mtu moja moja, hasa katika sekta za tuliona imekuja kipindi fulani haya zamani tulianza na kilimo kwanza, ikapita.
sera zile.
Sio sera, ilikuwa ni mkakati na hela ilitumika. Kilimo kwanza, hatukuona kilichofanyika. Haya, baadaye tukatoka pale. Sasa hivi tuko block farming. Ni mwaka wa pili. Umeona nini kwenye block farming wewe mwandishi wa habari? Imeleta mapinduzi gani kwenye kilimo kwa wakulima wa kawaida?
Tathmini yako unaona bado kuna sifuri kwenye hiyo eneo.
Kwa sababu hatuna dhamira ya kumkomboa mtu kwenye kilimo kama taifa, kama serikali. Hatuna. Tunafanya tu vitu vya kimiradi miradi, au sijui kilimo cha chamba, sijui nini huko, mboga mboga, sijui vitu gani, lakini tunataka vitu vile ambavyo ni transformative. Ukishasema tunaamua sasa hii ndio namna ya watu kuishi kilimo cha kibiashara cha Watanzania, haya tunaona, na ukiangalia unaona kweli. Baada ya muda fulani ukiona nchi kama China imeanza mageuzi makubwa ninayoongelea sasa hivi mwaka 1978. Baada ya pale unaona kila mwaka malaki na malaki ya watu wanaondoka kwenye umaskini. Kwa hivi kitaifa tuseme kwamba bajeti ni nzuri kwa matumizi, lakini bado ina changamoto kwenye kukuza uchumi ambao ni endelevu na uchumi ambao unamkomboa. Vijana sasa tunashukuru, inawasomesha vijana tunashukuru, imetoa elimu bure tunashukuru, lakini mwisho wa siku wanasoma bare wanarudi hawana namna ya kujiajiri au kuajirika.
Kwa sasa hivi tunapaswa kufikiri sana tufanye nini. Inabidi tufikiri sana. Kwa hiyo bajeti lazima iangalie kukuza sekta binafsi ya waraia. Tulikuwa zamani tunatumia neno sekta binafsi ya wazawa, ikawa na tafsiri kidogo sio nzuri, lakini tuseme kama ubaguzi.
Kama ubaguzi hivi.
Kwa hiyo tuseme indigenous private sector lazima iwe focus ya serikali. Na kama itakuwa focus ya serikali, utakuta ni serikali inakuwa na ubia, serikali yetu inakuwa na ubia na sekta binafsi ya Watanzania wenyewe. Na hapo ndio tunaona maendeleo yataanza. Mpaka sasa hata wanaoongea vyama vya siasa vyote haviongelei uchumi sana. Wanaongelea tumeonewa, tumeibiwa kura, onyi mnalalamika tu, ina nini na nini, wewe anajibu na wewe anajibu hivi. Hakuna anayeongelea uchumi. Tukianza tutaanza hiki hiki hiki, wanakozunguka kule vijijini, kuzunguka juu ya masononeko tu, kuoneana tu. Bado hawajaleta mbadala wa kiuchumi huu tulionao mpaka sasa umetufikisha kuwa na maisha kama haya ya huduma. Je, kusema taifa letu litakuwa taifa la tatu kwa uchumi wenye nguvu uliowanyanyua raia wote Tanzania, kwa sababu tafanya husikii kitu hicho. Nchi zote sasa hivi Tanzania, unaona Mchina ametoka huko chini, sasa hivi ni taifa la pili kwa uchumi mkubwa duniani, katika sekta zinazohusika. Mrusi, si Mwamerika. Sasa baada ya siku kufikiria kufika mahali fulani, kwa sababu wakati fulani Tanzania
Lakini mifano unayotaja ni watu wa dunia ya kwanza kabisa kiuchumi.
hata sisi wametoka kule Singapore, South Korea, India, hao Wahindi unaoona hapa wanaenda juu sana, na ni wa raia wanathubutu. Lakini ukienda India unakuta raia kweli uchumi wameushika, wanatengeneza mfumo wao wa uchumi ambao lazima dunia iende kawatafuta wafanye. Sisi tu wanakuja tu kutafuta malighafi na kutafuta masoko ya kutuuzia vitu vinavyotengenezwa. Ukimwangalia Mtanzania yeyote sasa hivi aliyevaa nguo kuanzia kwenye miwani mpaka kwenye kiatu, asilimia kubwa zote zimetengenezwa viwanda vya nje. Tanzania tunalima pamba, lakini hatujui kutengeneza nguo zetu. Teknolojia yenyewe, viwanda vyenyewe havipo. Sasa vitu ambavyo tunatumia kila mtu vinatengenezwa na mtu wa nje, ambavyo vingetengenezwa hapa. Sekta pekee ambayo huwa inaondoa watu kutoka mfumo wa uchumi wa kilimo ili watu waingie kwenye mfumo wa uchumi wa fedha huwa ni kuwa na sekta ya viwanda. Imetushinda.
Na sisi tumekuwa na sera miaka miwili mitatu hii, tumekuwa na kupiga kelele sana kwenye mkakati.
Lakini nguo unazo, hebu angalia nguo zako ulizovaa. Zote ulizovaa hizo, hakuna ya Tanzania hata moja. Yote hii suruali hii na hili shati havijatengenezwa Tanzania, vyote hivi, na hichi kiatu hichi. Sasa utasemaje wewe umejikomboa kiuchumi au uchumi umekua?
Tunaona nini sasa kwamba maana yake tumekuwa tukizungumza na sera tumekuwa tukiziweka, lakini usimamizi wa mamlaka ndio shida, ama wakati mwingine tunatengeneza sera wakati hatuna mipango ya kiutendaji, ama wakati mwingine ni wananchi kupokea sera ni shida, ama private sector zetu pia nazo kuchangamkia fursa zinazotengenezwa na serikali ni shida. Wapi ambapo tunafikiri kwamba kuna sehemu nati yetu pengine haijakaa
Serikali yenye lengo la kukuza uchumi inawekeza katika mazingira ambayo watu watajenga uwezo wao wa ndani.
kabla ya kutengeneza sera hizi?
Sera zipo na tuna sera nzuri sana Tanzania. Sera zenyewe katika kuzitekeleza hatujadhamiria kumfanya Mtanzania ashike hatima yake ya uchumi wa nchi yake. Tunatengeneza mfumo wa uchumi ambao unatumia mazingira ya nchi na rasilimali za nchi kutupatia mapato. Sasa hiyo sio endelevu. Siku huyu ambaye anakusupport akiacha tu utaona. Wewe sema tu Mchina sasa hivi aache kutengeneza manguo haya yanayotutengenezea manini haya makamera haya, mifuko, simu hizi, mifuko ya kubebea kamera aache, uone utakavyohangaika.
Simu sijui.
Tutarudi tu kule kule tena kuanza kutengeneza mifuko ya ngozi ambayo tuliacha. Sasa ni afadhali tungeendeleza. Ukienda nchi kama Ethiopia, Ethiopia wanatengeneza, kuna vitu wameshaamua hapa hakuna kuleta cha nje, kinatumika hiki kitu. Na ukileta cha nje bei yake ni kubwa. Kwa tunachotaka ni bajeti inayoangalia kukuza sekta binafsi ya Kitanzania itakayojenga ubia na mashirika ya nje, kuchukua teknoloji na maarifa kidogo. Tanzania tuna wasomi wazuri sana. Serikali imewekeza kiwango kikubwa kuwa na wasomi wazuri, wachumi wazuri, maenjinia wazuri, lakini viwanda havijashikwa na Watanzania. Ni sekta chache sana unaweza kukuta. Sawa, kuna moja niliona na kiwanda kizuri sana cha viatu. Jeshi letu nadhani la magereza wana viwanda vizuri, wana kiwanda kizuri sana cha viatu, lakini bado ule uwezo kufanya Kuwajengea mazingira kwamba bidhaa zao sasa zitengenezwe, na kwa sababu kila Mtanzania anavaa viatu, basi tujenge mazingira gani ili hiki kiwanda kistawi na sisi tuanze labda kuexport. Sasa hivi duniani kote kunahitajika vyakula. Sisi nchi yetu ina ardhi nzuri ya kulima, lakini bado hatujatengeneza mazingira kumfanya mkulima aunganishwe na ule mfumo wa kuongeza thamani kwa zao lolote alilolima na kuliingiza kwenye soko na liende kwenye soko la ndani na nje vizuri. Sasa kama taifa, bajeti lazima kila mwaka ilenge kufanya kitu kwenye sekta binafsi ya Kitanzania.
Kwa hiyo ndo kusema kwamba bajeti tulionayo, licha ya kwamba hayo yote unayozungumza, ni kwamba haitoweza kwenda kutibu yale matatizo pengine ambayo Tanzania inaikabili. Kwa
Matatizo ya ajira haitatibu moja kwa moja, haitatibu matatizo ya ajira, haitatibu. Matatizo ya kuiboresha sekta binafsi iliyojengwa kimkakati, kuipa nguvu ya ushindani wa kimataifa, bajeti hiyo haipo. Sasa hivi wanasafiri tu wao walio nazo tayari, lakini huwezi kukuta kijana anayetaka kuthubutu na yeye amepewa fursa hiyo. Wanasafiri tu wale wakubwa tu ndio wameenda na rais wapi, wameenda wapi, wameenda na wapi. Baadaye wanakuja kusema tunachukua ili eneo hapa. Hao maskini wanaambiwa ondokeni ili hao wachukue. Lakini wao walio maskini wangepelekwa wakaone kule, wangesema huyu mlete tuje tujenge ubia na sisi kufuga au kutunza farujoni hapa. Masai angeenda naye kule, wangerudi wangeongea kitu kingine, lakini huwezi kukuta Masai amepakiwa na ameenda na rais nchi fulani. Wale wanaowachagua wanamchagulia rais watu wao wanaowataka. Hawa wanaoshughulika na wanyama wafugaji hawajaenda, wakulima vijijini hawajaenda, wakulima wanaolima ndio wangeenda. Sasa hivi wanaenda maofisa waliosoma wana madigrii ndio wanaenda kule. Hawa kaone hawajabadilika.
inawezekana wakati mwingine hata chingondola tu cha mkono hawakijui cha
Hawaendi. Sasa ndio wangeenda wanasema, ha, inawezekana ndio. Kama wakulima wa nchi hii wako hivyo wanaweza, na sisi tunaweza. Huyu aliyepelekwa kule akirudi anabadilika. Na tumeona vijana wengi walioenda kusoma nchi ambazo zilikuwa na mageuzi fulani, wakirudi wanabadilika. Na ndio nchi zote zilizofanya mageuzi makubwa kama za Asia, nchi za Asia zimebadilika kwa sababu wanawapeleka watu na kuwapa mikakati, wakirudi waanze kufanya nini. Kwa hiyo tungesema bajeti ni nzuri, lakini bado haijalenga kukuza uchumi wa mtu moja moja Mtanzania raia, ili aweze na yeye kutengeneza kipato cha uhakika kimtosheleze mahitaji yake, awe mlipa kodi mzuri, na tuwe na pato ambalo linatokana lote na jasho la Watanzania wenyewe, sio na rasilimali tu, lakini na Watanzania wenyewe walete mchango katika pato la taifa.
deni la taifa. Umekuwa mjadala mkubwa sana kuanzia mpango wa serikali wakati unasomwa na bajeti yenyewe wakati inasomwa, na imekuwa mjadala mkubwa ukienda mitandaoni na nini na mpaka wanasiasa, na sasa ni kama makundi yameanza kugawanyika. Wapo wanaoona kwamba pengine serikali kuelekea inaipeleka nchi kubaya, wapo wanaosema na ikiwemo serikali yenyewe kwamba namna nchi hii bado ina ustahimilivu kwenye kukopa na vitu vingine kama hivyo. Wewe unaonaje?
Mimi kwenye deni la taifa nisingekuwa na mengi ya kusema, kwa sababu ukiona mkopo uliochukuliwa kujenga SGR, mkopo uliochukuliwa kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, mkopo unaochukuliwa kujenga mabarabara, matunda yake tutayafaidi wote kwa namna moja. Lakini mkakati wa kuchukua mikopo mikubwa unalenga kwenda kwenye sekta zipi? Sije kawa tunachukua mikopo kujenga SGR, kumbe tunaenda kulipa mishahara. Sasa hapo wale wanaofuatilia ndio waangalie hivyo vitu wanapoisema,
Yaani ulichokipanga ndicho unachoenda kufanyia,
kwa sababu SGR hii reli italeta mizigo, mizigo italipiwa, itasafirisha watu, italeta. Lakini kama unaenda kulipa mishahara ya watu kwa sababu hatuna hela za kutosha, tujazalisha, pale kwa kweli mikopo ya namna hiyo itatupeleka pabaya.
maana kutakuwa na mzunguko wa fedha.
Mimi nadhani hapo tungewategemea wachumi zaidi watuambie, ili na sisi tukishaelezwa tutaongea. Tukishaelezwa, kwa sababu mpaka sasa tumeelezwa mikopo mikubwa ni kwa ajili ya miundombinu ambayo inazalisha. Lakini kama vile vile tutakuwa tunakopa kama tulivyokopa kuboresha bandari, tunakopa alafu tunamleta mtu wa nje, njoo endesha. Kwa kweli pale sio sahihi. So tutalipa sisi, lakini mtu tunamleta tuje tugawane faida. Tumejenga mwendo kasi, tunamleta mtu wa nje, chukua. Tumetunza sisi mazingira yetu vizuri, tunazalisha hewa ya oksijeni, tunaleta kampuni la nje, tunamwambia njoo chukua tushare. Sasa pale tunakuwa hatujijali, tunachukua mikopo kuendeleza rasilimali zetu, alafu mwisho wa siku tunawaleta wengine waje wafaidi.
Badala sisi kuruhusu hata sekta binafsi ya wazawa ya Watanzania ndio ingepewa, lakini tunasema hawa hawezi, unatafuta mwenye hela nyingi. Kwa sababu hata waliopewa sio kwamba wana teknolojia, wana hela, wanaenda kununua teknolojia nchi za wengine, wanaenda kuleta wataalamu nchi za wengine, ambao sisi wenyewe tungeweza kufanya. Tumeona kama
Kwa maana ya kuwafikia hao wataalamu moja kwa moja au kufanya sisi wenyewe kama ndani,
kufanya sisi ndani, kufanya sisi kujenga uwezo wetu wa ndani, kama tumewekeza sisi kwenye bandari, tumewekeza, tumetengeneza hiyo sehemu ya bandari, kama tuliweza kutengeneza na wataalamu tunao, kama tunahitaji kuboresha katika vitu fulani, basi tuwekeze pale, tumlete mbia moja. Sasa hivi tumempa mtu, inakuwa ni mali yake kwa miaka 30. Sisi tunakuwa tu tunalipwa kodi tu. Sasa ujengi uwezo wa nchi. Hatujafika kiwango cha kukabidhi mtu aendeshe sisi. Ni wakati sasa hivi tunapaswa kujenga uwezo, kujenga uzoefu, kujifunza na hata kumnunua yule ambaye tulimuita aje mbia wetu. Ndivyo tunavyopaswa kwenda. Bado uko maskini unamwambia mtu wewe niendeshe, hutakaa ujikomboe. Ukombozi wa uchumi Tanzania umeondoka, na hili ni tatizo kubwa kubwa sana. Sasa tusipojisaisha, mikopo tuliyokopa vile vile inaweza kafika mahali tukashindwa kuiendesha, kuilipa. Sababu na mikopo hii sio, na mikopo deni hili sio kwamba limesababishwa na serikali.
na deni linaongezeka kila
Deni hili unaambiwa nyingine ilianza enzi ya serikali ya awamu ya kwanza, enzi za Mwalimu Nyerere.
mwalimu
Kwa tukubali pia madeni haya niendelee, lakini ilikuwa ni stahimilivu kwa sababu vile vile kulikuwa na wakati tulikuwa tumeshikilia serikali. Baadaye tukasema sekta binafsi kwa mtindo wa ubia na wawekezaji wa nje. Lakini tunaona maeneo mengine tulivyofanya vizuri na tunaona matokeo mazuri. Kuna kipindi wachimbaji wadogo wa madini waondolewe, wabaki wakubwa. Baadaye tukaona tumekosea, wakarudisha wachimbaji wadogo. Sasa hivi unaona matokeo yake makubwa. Ukienda mikoa yenye madini unaona jinsi wachimbaji wadogo walivyobadili uchumi wa miji yao, na wale wale ndio unaona lile pato wanalolipata linalozunguka nchini. Hasa wale watu ndio wangewezeshwa kwa teknolojia na serikali, kwa sababu ina uwezo mkubwa, ndio ingewawezesha wafanye nini? Washike hiyo sekta vizuri, ili wawe walete wabia ambao watafanya kazi vizuri na wao. Sasa hivi tunaona Uturuki. Uturuki sawa pamoja na nchi ya zamani sana, lakini unaona inatujengea reli. Lakini ungejiuliza ujuzi wameupataje? Wamejifunza kwenye nchi za wenzao jirani kule, na ndio maana wameanza kuwa na uwezo na wao kushindana na nchi kama wa China, kama Wahindi, India. Kwa hiyo tukubali deni la taifa linapaswa kujenga uwezo wa nchi kujikomboa kiuchumi na kuendeleza taifa. Na tukubali kabisa Tanzania, serikali haiwezi kufanya biashara peke yake. Serikali lakini haiwezi kujiondoa kwenye biashara, lazima iwe na sehemu. Kwa mfano sasa hivi tuna shirika la ndege ATC, ni shirika linalotuhudumia ndani ya nchi vizuri sana na Watanzania wanajivunia, lakini watakapofanya michezo kama walivyofanya hii ya bandarini, mtaona tutaanza tena. Sasa hivi sawa linatengeneza hasara, lakini litaachaje kutengeneza hasara wakati nauli tunayotoa hapa ni nauli ya mkulima? Tunarudisha tu hela ya mafuta na, lakini tunasahau kwamba tulichukua hela kubwa kufanyia shughuli. Una ndege moja kubwa tu ya mizigo. Mizigo huwezi kupewa mizigo kutoka China una ndege moja, lazima una ndege labda kadhaa ndio uweze kupewa hiyo mizigo. Sasa tukitaka tuende kule lazima tukope, lakini lazima business plan, ule mpango wa usafirishaji wa anga huo umefanywa vizuri, au mwingie ubia na nani katika sekta hii ili muweze kwenda. Unasema oh, sitasafirisha sijui mbaazi. Mbaazi nalimwa muhula msimu mmoja, zikiisha, kwa hiyo ilale tu isubiri mbaazi za mwakani.
mmoja.
Hatuwezi kwenda kwa mtindo huo pia. Kwa hivi mikopo inahitajika, lakini lazima iende kibiashara, sio mikopo ya kimatumizi. Sisi tuna imani na serikali itatumia wataalamu vizuri na tunayoongea watayafanyia kazi.
Hivi karibuni wakati bajeti bunge bajeti kuu inasomwa, tumeona mialiko ya wadau mbalimbali, viongozi wa dini na vitu vingine kama hivyo, lakini watu kukawa na minong'ono kwamba kanisa Katoliki ni kama tukuona mkupewa mwaliko, na hata viongozi wa chini tu angalau wakaonekana sema mbona hata chini hata kitaifa kulikoni tena.
Tulipewa. Mambo ni mengi, sio kwamba kwa sababu hivi vitu sisi hatupingani na serikali, tunaiunga serikali mkono lakini vile vile wakati mwingine vitu vinaingiliana na nini na uzito, kwa sababu kama wakiwepo wale wenzetu wanatuwakilisha sisi pia madhehebu ya dini tunashirikiana.
Sisi tunashirikiana, TEC inashirikiana na BAKWATA, inashirikiana na CCT, inashirikiana na madhehebu yote. Kwa hiyo akiwepo wenzetu pia wamesemaje bwana kule, wanatoa na mimi nikamwambia bwana wape hili hapa. Tuko pamoja sisi. Sisi tunafanya kazi vizuri sana mashirika ya dini Tanzania. Madhehebu ya dini tuko tumeshikamana vizuri mno, vizuri mno.
Kwa hiyo mwaliko mnyinyi kama TEC sasa mlipata, lakini hamkuona hata mwaka.
Tulipata. Tulifika kwa baadhi ya wizara, lakini sasa vitu vingine tunawakilishwa na wenzetu wao waliofika, wamefika pia kwa niaba yetu.
Kwa hiyo hamna tatizo lolote.
Hatuna tatizo kwa kweli.
Inakuwaje mkisikia kwamba TEC wanakuwa mara nyingi watu ambao wana front sana kuwanyoshea kidole serikali, na kuna wakati mwingine mnakuwa mpaka kuna watu wanasema hii imekuwa kuwaje, na kuna wakati wengine wanawataki kabisa Dr. Kitima ndio huyu ambaye anakuwa front sana na anaichafua TEC na nini. Maneno haya bila shaka unayasikia na unayaona, mnapata taswira gani
Kuhusu nini? Sijaelewa swali lako.
pale ambapo inaonekana kwamba nyinyi ni watu ambao mnaiataki sana serikali mara zote?
Sisi hatuhataki serikali. Kwanza hatuhataki serikali, hatuhataki mtu. Ila serikali ni chombo chetu sisi raia, na sisi viongozi wa dini raia wa nchi hii. Namba moja. Namba mbili, tunapoona Mtanzania wa kawaida amezibwa na amepuuzwa, pale sisi tunaingia. Kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya ustawi wa kila binadamu kama kanisa. Lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kuifanya nchi hii iwe sehemu nzuri ya kila Mtanzania kujisikia yuko nyumbani kwao. Kwa kama mazingira yanaanza kujengwa ya kuwaharibia wale walioko chini ambao ndio wengi, na hata kama wangekuwa wachache, lazima tumtetee, lazima tuwe sauti ya wale wasio na sauti kama kanisa. Lakini vile vile serikali ni chombo chetu, inapaswa kuwajibika kwetu. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, serikali itawajibika kwa wananchi. Serikali ingejitambua hivyo, ingekuwa inawaheshimu sana wananchi. Tunapenda kueleza kwamba walau rais huyu wa sasa ukiacha awamu ya tano, awamu ya tano ilikuwa haitaki kuambilika, lakini walau hii ya sasa inaambilika na za nyuma zilikuwa zinaambilika.
Samia,
Kwanza sisi tuna approach, tukiwa na tatizo tunaanza kwanza na mazungumzano. Hatuendi kuongea bila kuzungumza kabisa kabisa.
kabla huku nje hatujawaona kabisa.
Tunaongea sio chini, tutaongea na wizara, tutaongea na ofisi ya rais au na ofisi ya waziri mkuu. Baada ya hayo yasipofanyika na kuangalia umuhimu wa kitu, ndio maaskofu wanatoa neno lao kuwaambia wananchi.
Kwa hiyo tamko linakuja wakati baada ya huko ndani kuna mengi yamefanyika.
Ni kweli maaskofu hawezi kuongea bila kuwa wameongea kwanza. Wanaongea kwanza. Wanaongea kwanza. Kwa hiyo ukiona sio kwamba labda serikali inaenda taratibu, sio kwamba imepuuza, inaweza kuwa inaenda taratibu, haujafika wakati wa kutendea kazi tuliyosema, lakini wananchi lazima wajue kabisa kwamba sisi viongozi wa dini tulipoona hili la wanyonge limepuuzwa, tunatamka hiki. Lakini huku nyuma huwa maaskofu wameshafanya kazi sana ya mazungumzano, sababu approach yetu kwanza ni dialogue, mazungumzano kwanza, mashauriano. Lakini mwisho wa siku lazima tuwaambie wananchi tunapotoa tamko lakini tuwaonyeshe kwamba kwa kweli ili sasa tuungane pamoja kuishauri serikali au kuitaka serikali isikilize wananchi wanachotaka. Kwa hiyo tunawaambia wananchi twendeni pamoja, sio sisi tu kwenye mazungumzano. Mpaka sasa hatujafanikiwa. Tunapoongea huwa tunataka kuonyesha hicho pia. Lakini kingine, maaskofu wanapotoa tamko huwa wanalenga kuonyesha kwamba kinachotakiwa kwenye nchi ni hiki, kinarejesha na kukumbusha watu kwenye misingi ya nchi, msingi labda katiba, misingi ya haki za binadamu, misingi ya utu. Sasa yale hawahitaji tena kusema tukazungumzane. Yale ni mambo sema, naona hapa kama nchi tumepotoka wote, tukumbushane. Kama haya tunaosema ya uchaguzi wa 2019 na 2020, pale hatuhitaji kwenda kuzungumzana. Tumeongea huu ni uovu, kwa sababu hata watoto wadogo walikwazika ambao wanakuwa wanasema hata wazazi wetu hawaoni jamani, Vijana wanasema sasa siasa za nini kama mambo yako hivi? Lazima tuwaambie hiki kitu kilikuwa hakifai, na kwa sababu kilipangwa, kwa hiyo kitu organized criminality haiwezi kunyamaziwa, lazima ikemewe. Ndio maana tunakemea.
Ikifika hiyo hatua watu wanasema viongozi wa dini wanaingia kwenye siasa sasa.
Hapana, sio kuingia, kwa sababu kama unatengeneza kitu kinachopeleka watu kwenye maangamizi. Tulishasema uchaguzi wa 2020 watu wengi walipoteza maisha kuliko uchaguzi wowote nchi hii, hasa bara. Kwa mara ya kwanza watu wengi walikufa sana. Sasa hatuwezi kuona maisha ya watu wanapotea kwa mpango mbovu mchafu uliopangwa na wachache wa watu wanaosimamia uchaguzi. Hatuwezi kubali kitu kama hicho. Uhai wa mtu ni zawadi kutoka kwa Mungu na lazima ulindwe kwa gharama kubwa sana, ikiwepo gharama ya uhai wetu sisi wenyewe. Kwa Kwa hiyo hayo ndio unaona matamko ya maaskofu kuelezea na kukumbushia mipango sahihi ya Mwenyezi Mungu, mipango sahihi ya katiba yetu, mipango sahihi ya misingi ya nchi yetu. Ikikiukwa wakati mwingine hatuhitaji kwenda kuongea, tunawakumbusha watu juu ya shughuli zao au misingi yao ambao inatokana na utu wao, inatokana na Mungu wao pale hatu. Lakini haya ambayo yanahitaji kuwaona, jamani, kuna alternative A na B. Nyinyi mnaamua kwenda kwa kutumia mfumo huu wa kukabidhi mali watu waendeshe. Si tunaamini katika watu kujengewa uwezo. Pale tunazungumzana kwanza, baadaye ndio tunasema sisi kama viongozi wa dhehebu hili tungependa kuona wananchi wanajengewa uwezo kutawala uchumi wao kuliko kumkabidhi mtu wa nje atufanyie kazi. Tumemaliza. Nijua wananchi sasa kuamua waendelee na serikali yao au wafuate tulichoshauri.
Na kujaji
Lakini matokeo yakija mabovu wasije wakasema tukuambiwa. Na sisi tunafanya tafiti, sio kwamba tunaongea tu. Tunakuwa tumefanya utafiti sana. Tulifanya utafiti kwa mfano hiyo kukabidhi bandari, tusikitisha. Tulifanya utafiti wa nchi nyingi.
kabla ya kuja kutoa lile tamko.
Kabla ya kutoa tamko tulifanya utafiti nchi nyingi.
Na lile litengeneza vidole ilikuwa vingi sana kwa teke.
Basi tunaelimishana.
Unaelimishana. Tukiwa tunaelekea ukingoni, nje ya utumishi wa Mungu na majukumu mengine ambayo tunamfahamu Dr. Kitima, anafanya nini? Kabisa pale nyumbani baada kama sasa hivi bana niko hapa nyumbani.
Mimi niko katika shughuli za kutumikia kanisa kama mwanadamu yote, kama Mtanzania yote. Na shughuli zangu kubwa ziko ndani ya kanisa Katoliki. Nimeyatoa maisha yangu kwa ajili ya kuhudumia watu. Sina malengo ya kutengeneza himaya yangu, kujiandaa kuwa mbunge, kujiandaa kuwa nani, sina hayo. Kwa mimi ni kutumikia.
Na hujawahi kuwa
Sijawahi kuwaza kwa kweli, sijawahi kuwaza kwa kweli. Ila tunafurahi tunapokuwa pamoja na viongozi, tunapokuwa pamoja na waelimishaji kama nyinyi watu wa media. Ila binafsi muda wangu napenda sana kuwaamsha vijana kushika hatima ya nchi yao katika sekta ya uchumi. Sasa hivi sekta ya uchumi namba moja na sekta ya siasa. Lazima mjitawale wenyewe, na Mungu amebariki. Sasa hivi tuna vijana wazuri, wameandaliwa vizuri, serikali imewekeza vizuri sana kwenye mfumo wa elimu. Si wote, lakini hatuwezi kusema Tanzania hatuna vijana wenye upeo, wako wengi. Namna ya kuwalea tu ndio sasa tunaona inayumba. Kwa mfano ukichukua chama tawala kilikuwa na ideology ya ujamaa. Vijana sasa hivi wapelekwi kwenye vile vyuo ambao kama zamani walikuwa wanaenda kupikwa, wanaiva kwanza kwenye ile falsafa ya chama chao. Sasa hivi vijana kwenye vyama wako kwa ajili ya kufanikisha ushindi wa chama.
Kuna jambo unagusia hapo nikichomekea, kuna oga hizi machawa manini yazimeibuka sasa hivi baada ya kuonekana kama vile
Kwa sababu vijana hawajalelewa kuwa na falsafa ya chama, kuwa na itikadi ya chama, kujua hiki chama kina tunu hizi, hiki chama sio lazima mimi nipate uongozi, hiki chama kikitoa yeyote yule kati yetu nchi itaenda vizuri. Sasa ile elimu sasa hivi haipo. Sasa hivi ni elimu ya kuhakikisha tunafanikisha uchaguzi. Vijana wanatumika kufanikisha uchaguzi. Sasa kwa mtindo huu hatuendeshi nchi, tunatengeneza kundi la watawala ambao watakuja kuimiliki nchi.
na vijana ndo wanatumika kuelekea.
Wanatumika wala wajitambui. Kila mmoja anataka ateuliwe. Utateuliwa, wilaya ziko 134. Unajua 2020 waligombea vijana wangapi? 10,000.
Kila mtu anataka ubunge
Wakati wa bunge wako 234. Waligombea 10,000. Na hicho ni chama hiki kimoja.
kimoja, bado hujaenda kwenye vyama vingine.
Ujana wenye vyama vingine.
Hapo hujasema wazee waliogombea,
Sasa ukiwauliza kwa nini uligombea? Sema unajua nikionyesha nia nitapewa uteuzi. Uteuzi wa nini? Rasi ya udasi. Sasa unajiuliza wilaya ziko ngapi? 134. Sasa mtakuwa kuwa wilaya 10,000 jamani. Sasa vijana labda kutoka kutokuwa na ajira na ninaona kuona vijana wa kweli na wenyewe hawana la kufanya, ila tuwalee vizuri kwenye mifumo ya itikadi ya chama, falsafa ya chama. Sasa vyama vingine na wenyewe unajiuliza jamani, hata wenzenu walao wanasema ujamaa na kujitegemea sio na nyinyi ni nini? Sasa wakati mwingine huelewi, na hiyo ni matatizo mengine.
ila mnaweza mkawashauri pia kwa nafasi zenu kwamba kwa mustakabali wa nchi kuna 1 2 3.
Hapana, sisi tu mustakabali wa nchi tunasema katiba iko pale, lakini tunataka kuona kila chama kiwe na tunu, kiweke haki za binadamu, kiweke utawala wa sheria, kiweke watu kuheshimu mamlaka za mahakama, Kiheshimu madaraka ya bunge, vyombo hivi vitatu visitumike kama vyombo vya mtu mmoja, Kwa sababu kama mahakama na hii itaanza kuamrishwa na serikali, kama bunge ambalo linasema si hatuwezi kupinga uongozi wetu. Kwa mfano sasa hivi utawezi kutegemea bunge kama ni la chama kimoja likasimamia maslahi ya taifa. Kinasimamia maslahi ya chama na maslahi ya rais. Ndio maana huwezi kusikia mbunge yeyote Tanzania sasa hivi akipinga utendaji wa serikali na akaondoa na kitu kikabadilishwa.
Wapo lakini wachache.
Wanaongea tu, wapo, ni maneno tu. Kwani kitu gani kimebadilishwa? Nipe mfano kwa kitu ambacho mbunge alisimama tangu 2020 mpaka sasa, mbunge alisimama na kitu kikabadilishwa. Nipe mfano.
Ila kauli zinatoka za kukemea.
Nipe kitu kilichobadilishwa. Kauli wanaweza kusema sababu waliambizana tu waseme, lakini nipe kitu kilichobadilishwa.
Kwamba unahisi kwamba unaweza kuwa ni mpango kwamba wewe nenda
Sio mpango, yani wewe huwezi kujipinga wewe mwenyewe. Kwa sababu wenyewe wanasema chama kimetawala, hatuwezi kujiangusha sisi wenyewe. Sasa kwa mtindo huu nchi haiwezi kuendelea. Ndio maana lazima vyama vya upinzani virudi bungeni, vinginevyo tu declare nchi ni ya chama kimoja, turudi kwenye demokrasia ya chama kimoja. Kama tutaki vyama vingi, turudi tuwe na demokrasia ya chama hiki kimoja, kama ilivyo China. Ndani ya chama kimoja cha komunisti cha China, demokrasia ni nzuri sana
na watu wanaenda.
na watu wanaenda. Na kama ndivyo tulivyokuwa mpaka mpaka mwaka 95, ndivyo tulivyokuwa Tanzania. Ndani ya chama kimoja mnaenda mkichemsha, mkiharibu mmeharibu kweli, na mnajua tumeharibu sisi. Mnaweza sasa aliyeharibu ni nani kati yetu? Ni fulani na fulani. Lakini katika vyama vingi, kama vyama vyote havitapewa haki sawa, tunaharibu nchi vibaya sana.
Unaionaje Tanzania kwenye maeneo haya ambayo tumeyatazama?
Mimi naona Tanzania tuko vizuri, ni swala tu kama alivyosema rais. Rais amesema mara nyingi sana. Rais Samia ameongea mara nyingi sana, nataka mabadiliko. Amesema ile kwenye amekuja na yeye anaita R4 reforms, anataka mabadiliko.
4R.
Na alisema hata kwa mimi kuachia madaraka ya urais ili mradi wa Tanzania wapate mabadiliko wanayotaka, niko tayari. Sasa tunamkwamisha kwa kung'ang'ania maovu tuliyoyapanga 2019 na 2020. Hicho ndicho kitaua nchi hii. Na mimi narudia hapo, Tanzania ni nzuri sana, isipokuwa uovu tulioupanga 2019 na 2020 tusipouacha nchi hii itaangamia.
Yaani hii 2019 na 20 ndio kiini cha conclusion yako.
Hiyo ndio conclusion yangu. Ndio, kisipoachwa hicho nchi itakufa.
Kwamba mambo ya... Nikushukuru sana. Asante sana.
Asante.
Ni Padri Dr. Charles Kitima, katibu mkuu wa TEC, ambaye nilikuwa naye hapa na tumezungumza mengi. Tuko jijini Dodoma na tumekutana naye jijini Dodoma na alikuwa na kikao ama mkutano kwa viongozi wa dini na ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maana ya maandalizi na kwenda kukusanya maoni, kupitishwa kwenye rasimu kuelekea katika chaguzi za serikali za mitaa. Wakati huu ambao TAMISEMI iko kwenye mkakati kabambe wa kufanya maandalizi kuelekea chaguzi hizo, viongozi wa dini nao pia wamepata fursa ya kutia maneno yao pengine kwa serikali ama wasimamizi wa uchaguzi yachukua ama la, lakini wao kwao wameyakamilisha. Mwenzangu Novatus ambaye alikuwa amesimama kwenye upande wa kamera, nami ni Raidhan Mohamed. Hii ni Jambo TV kutokea hapa Dodoma.